Mandai TV Online.
Habari gani mpenzi mtazamaji wa Mandai TV, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba ya mimea. Kama ilivyo desturi na kawaida yetu kwamba kila tunapoona kwamba tunahitaji kukumbushana, basi inakuwa ni vyema tukakumbushana, na dhamira kubwa ya kukumbushana tunahitaji tuboreshe afya kila siku. Sasa leo tunataka tuzungumzie masuala mazima ya maumivu ya kifua. Maumivu ya kifua ama kukohoa sana ni kama maradhi mengine, na tukizungumzia kama maradhi mengine maanake inakuwa si yale ya upande mmoja, yani kwamba maradhi ya kifua ama maumivu ya kifua, kuna watu fulani ndio ni kawaida ya kusumbuliwa na tatizo hili. Matatizo ya kifua ama kukohoa kwa kifua kikavu, kila mtu yeyote anaweza kupata hili tatizo, na haiangalii jinsia, yani jinsia ya kiume ama ya kike inaweza kupata tatizo hili. Na maumivu ya kifua yanaweza kumpata mtoto mdogo au anaweza kupata mkubwa, haiangalii rika wala haiangalii jinsia, kama ilivyo maradhi ambayo watu wengine yanawasumbua. Sasa kutokana na hilo tumegundua kwamba matatizo ya kifua yanaweza yakatibika kwa kupitia mimea yetu, na inategemea kifua cha aina gani. Tunazungumzia kifua kikavu, kiwa ni kifua kikavu ama kifua cha asthma, tunazungumzia kifua cha mshipa ama kifua cha kukohoa, unakohoa ukiwa unatoka machozi ama unakohoa mpaka unajisaidia haja ndogo, unakohoa mpaka unatoa ushuzi kwa lugha nyingine. Haya yote ni aina ya kifua. Sasa inategemea kwamba kukohoa huku kunatokana na mfumo wa hewa kutokuwa salama ama kushambuliwa na bakteria kwenye upande wa mapafu. Hiyo yote inaweza ikawa ni tatizo. Sasa tunataka tuzungumzie sasa namna gani unaweza kusaidika kwa kupitia mimea yetu. Kuna mmea unaitwa mkuyu. Huu mti unaitwa mkuyu ni moja ya mti ambao unatumika sana haswa kwenye upande wa matibabu ya maradhi mbalimbali. Moja ya maradhi ambao husaidia sana kuondokana na changamoto hizo ni majani yale ya mkuyu wenyewe. Japokuwa kwamba mkuyu una pande tatu, yaani majani, magome yake pamoja na mizizi, lakini tunataka tuyazungumzie haya majani ambayo namna gani inaweza kusaidia kwa changamoto ama kwa shida ya kifua. Sasa inawezekana wewe ni miongoni mwa watu ambao wanasumbuliwa sana, nenda miaka nenda miaka rudi, wanasumbuliwa na tatizo hili la kifua. Sasa unachotakiwa kufanya, utachukua majani ya mkuyu yenye ujazo wa kilo 1. Unachukua majani ya mkuyu yenye ujazo wa kilo moja. Kitu cha kwanza unaweza ukayakausha kwenye kivuli na ukayasaga ukapata ule unga wake. Baada ya hapo ukatumia na asali, yaani kijiko kimoja asubuhi na kijiko kimoja kikubwa jioni. Yaani unatwanga unapata ule unga wake, unachota kijiko kimoja cha ule unga unatokana na majani ya mkuyu unaweka kwenye bakuli, na kisha utachukua asali vijiko vitatu na changanya mpaka mchanganyiko unakuwa umekamilika. Asali hiyo iliyochanganya kwa siku hiyo moja utatumia siku nzima, yaani asubuhi kijiko kimoja, mchana kijiko kimoja, jioni kijiko kimoja. Zoezi hili utakuwa unaendelea kujichanganya kwa kipindi cha siku 7 mpaka 14, hata mwezi mzima, inategemea ukubwa wa tatizo lako lililokuwa nalo. Hii ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, unaweza kuchukua majani yakiwa mabichi ujazo wa kilo 1, kisha utachemsha yale maji yake, unaweza ukawa unakunywa, yaani majani yake utakunywa kikombe cha chai asubuhi, mchana na jioni. Utakuwa unachemsha tena. Unafanya zoezi hili kila siku kwa kipindi cha siku 14 mpaka mwezi mzima. Yataleta mabadiliko makubwa haswa kwenye shida ya kukohoa, lakini pia yataleta mabadiliko makubwa kwenye shida ya kubana mbavu. Na vile vile hata kama una changamoto ya afya, yaani pumzi na bana, nayo itakaa kwenye mazingira mazuri, na vile vile husaidia sana kuondoa homa na kuondoa maumivu ya kichwa. Kwa hiyo hii ni moja ya mmea ambao hutoa msaada mkubwa sana dhidi ya magonjwa mbalimbali, dhidi ya magonjwa sugu. Kuna watu ambao wanateseka na matatizo ya kubana kifua, wanateseka na shida ya kukohoa. Huu mmea wa mkuyu husaidia sana na umetoa mabadiliko, mafanikio makubwa kwa watu wengi ambao wamesumbuliwa na tatizo hili. Jua wazi kabisa sisi kama Mandai Herbal Product tunayopatikana maeneo ya Ukonga, Mongo ya Ndege, ndani ya jiji la Dar es Salaam, Tanzania. Kwa wale wengi ambao wenye changamoto hiyo wanaweza kututafuta ama kutupigia kwa namba ya simu 0745 900 600. Hiyo ndio namba yetu ya simu. Lakini pia unaweza ukaingia kwenye vyanzo vingine vya kuangalia mawasiliano yetu. Unaweza ukaingia kwenye Instagram, andika Mtaalam Mandai, nako utapata mawasiliano, lakini pia utapata mafundisho mengi tumeweka huko. Lakini vile vile unaweza ukatupigia simu kama tulivyokueleza, ama kama hiyo namba yetu ambayo inapita mbele yako hapo ni 0745 900 600, ni namba ambayo unaweza ukapiga na ukatuuliza, lakini pia tukakusaidia. Bahati nzuri na Herbal Product tunatoa huduma mbalimbali, haswa wale ambao wenye changamoto ya kusumbuliwa na magonjwa mbalimbali. Aidha unasumbuliwa na vidonda vya tumbo, una shida ya uzazi, una shida ya Hedhi haupati vizuri, ama una shida ya uvimbe kwenye via vya uzazi, una changamoto ya paralysis, tunazungumzia wale waliopata na stroke, lakini pia hata wale wenye shida mbalimbali, tunasemaje, wenye shida kama vile pressure, shida ya kisukari, tuna changamoto, huwa una changamoto mbalimbali, tunazo product nyingi ambazo zenyewe kukusaidia wewe ama kukuondolea hizo changamoto. Jua wazi kabisa sisi Mandai Herbal Product ni moja ya vituo ambavyo vinatoa mchango mkubwa kwa wale ambao wenye matatizo mbalimbali kitiba. Nikutakie siku njema. Mimi katika tiba si mwingine Mtaalamu Mandai, napatikana siku zote ofisini kwangu. Kama una changamoto zozote, njoo tuonane, nitakusaidia. Nikutakie siku njema, lakini pia nikutakie afya njema.
Mandai TV Online.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.